Kutokana na usemi wa mnenaji wa serikali hiyo jana kuhusiana na jinsi taifa inavyojiandaa kuhusiana na swala la janga la ukame na njaa, Munyaka ameirushia serikali mkono wa lawama kwa kusema inafaa kuweka mikakati kuona hamna visa kama hivi nchini.
Every 5 years, every 3 years, we talk about national disasters because of famine and drought. Yet, government has resources to be able to plan proper policies so that we can have enough storage of food products.
Aidha, ameshauri ni wakati mwema sasa serikali kuhakikisha maji inapatikana kwa wengi ili kuwe na usalama wa chakula nchini.
To avail water to the citizens so that they can do some irrigation and also be able to support farmers through subsidy programs so that we can enhance production. Otherwise, I think we need a serious government which will invest more on attention to farmers so that they can produce more and provision of water to the communities of Kenya.
Ameshikilia serikali inafaa kushughulikia yaliyo na umuhimu kuona wananchi wanafaidi kutokana na serikali, kwani baa la njaa na ukame sio jambo geni.
And I've been part of Committee of Agriculture for 10 years. And every 3 years, 4 years, we have faced as a country with a national crisis like this disaster because of drought and famine. And every time we have motions in parliament where members of parliament call for constant policies, good policies, so that we can be able to mitigate against what we are saying. So it is a failure on the part of government. I don't know, because of misplaced priorities. I think government now needs to centralize their priorities on mitigating this issue of disasters on drought and famine.
Ameyazungumza haya katika hafla ya kuwashirikisha wananchi katika uongozi eneo la Mumbuni, kaunti ya Machakos, ambapo amezindua ujenzi wa barabara mpya. Quinton Musyoka, Undugu TV.